Karibu mpendwa katika Kristo katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2022. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 aya ya 22 hadi ya 29, na somo la Injili ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 28. Tusikilize Injili. Ikawa Yesu alipokisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, "Heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya." Lakini yeye alisema, "Afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika." Neno la Bwana. Mpendwa katika Kristo, mtoto anapofanikiwa ni furaha kwa wazazi wake na kwa namna ya pekee kwa mama yake. Pia wale walio karibu naye humwonea fahari, hata wakati mwingine kwa wivu fulani kidogo kanamwingia kibinadamu. Mtoto huyo anapokuwa mahali na mama yake yupo karibu, watu wakagundua hilo, watatamani mama huyo aonekane kwa wengine. Au wakati mwingine mama huyo anaweza kutafuta kumuona mwanawe au pengine kumpatia huduma fulani. Ni namna fulani ya kutafuta kama kaujiko aonekane kwamba mimi ndiye mama wa huyu. Leo katika somo la Injili tunaona mama yake Kristo anakutana na mwanawe, lakini hilo la kwamba anamuona namna gani alielezwi wazi katika Injili, kwamba pengine watu waliofika pale ndio walitumwa na Maria pamoja na ndugu zake kumwambia Yesu, au pengine mama Maria alitaka kumuona mwanaye, pengine alimuona amechoka, anahitaji kupumzika kidogo kwa sababu ya upendo wa kimama. Lakini jibu la Kristo linastua kidogo. Wakati mwingine unaweza kudhani kwamba alimkosea heshima mama yake, lakini hapana. Kwanza jibu lake hilo limuinua kwa namna ya pekee mama yake. Kwa nini? Kwa sababu linaelezea au linamfunua mbele yao kwa nini ameitwa mama yake. Ni utii wake kwa mapenzi ya Mungu. Tulitafakari zaidi au tulitafakari sana hili katika masomo siku ya jana. Ndio ulimwezesha kuwa mama wa Kristo. Yote yanayozunguka umwilisho wa Kristo ni kwa sababu mama Bikira Maria aliyasikia maneno ya Mungu na aliyashika. Manake ni wazi, alikuwa anaeleza waziwazi kabisa kwamba huyu mnamuita mama yangu, sio kuwa mama yangu tu, kwa sababu ana heri kwa kuwa alilisikia na kulishika neno la Mungu. Hivyo anataka kutuambia kwamba heri yake si kwa kuwa mama yake, bali kwa sababu amekubali mpango wa Mungu na kuwa mama wa Mungu. Hapa pia kuna ujumbe kwa watu wote leo hii wanaokinzana na mpango wa Mungu na kukataa uzao unaowajia kupitia wao, na matokeo yake ni kuingia katika ukatili wa kutoa mimba. Watoto ambao Mungu amewapatia kama zawadi na ana makusudi nao wanakatizwa maisha yao na mpango wa Mungu unafifishwa. Hongera na asanti mama yetu Bikira Maria kwa kuwa umekuwa tayari kulisikia neno la Mungu, nasi kwa njia ya utii wako tumekombolewa kupitia mwanao wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la pili ni kuona namna Kristo anavyokamilisha matakwa yake ya uchaji wa Mungu kwa kujiweka juu ya mahusiano ya kifamilia yanamuunganisha na Mariamu mama yake. Kwa maana kila alishikaye neno la Mungu hupokea Roho Mtakatifu ambaye muunganisha na Yesu na Mungu kwa vifungo vyenye nguvu zaidi kuliko vile vya mwili, vile vya kifamilia. Kwa sababu hii Yesu anawataja kuwa wenye heri wale wanaolisikia neno lake na kulishika. Katika muktadha wa Injili ya leo, Mariamu anaonekana kama mtumishi wa Bwana anayesikiliza na kuamini. Tunapomheshimu kwa namna ya pekee katika siku hii ya Jumamosi, kama ilivyo desturi yetu, tunamshukuru Mungu Ambaye ametupatia mama huyu kuwa kielelezo kwetu na uthibitisho kwetu kuwa sisi wanadamu tunaweza kuyatimiza yote ambayo Mungu anakusudia kwetu. Muhimu ni kuwa tayari kulisikia, kulipatia nafasi na kulitimiza neno lake. Mama yetu Bikira Maria awe mwombezi wetu, atuwezeshe na sisi tuweze kuelekeza mioyo yetu daima kusikiliza neno la Mungu na kulitimiza, ili nasi tupate heri kama yeye aliye na heri, na tukashiriki pamoja naye katika furaha za milele mbinguni pamoja na watakatifu na malaika wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padri Joseph Peter Mosha, paroko na kapelano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.